Pumzika sasa, nimeshaongea sana, tutaendelea kesho. Nataka kumsulubisha Yesu kwa kinywa chake. Aseme mimi ndiye, ili mkampeleke mpeleke kwa Herode. Mnafika tena kwa Herode, Herode watu wanaona hana makosa huyu mtu, mnaambiwa haya kuna Baraba na Yesu. Wakati huo Herode anajua kabisa kupitia huyu Baraba hawezi kumkubali, utamkubali huyo Yesu yao aliowaponya. Baraba alikuwa anaua watu, alikuwa anabaka, alikuwa anapora. Yesu alikuwa anawaponya. Yesu alikuwa anafufua. Mkristo alimchagua nani? Baraba. Hamjaanza leo, mmeanza wakati wa Yesu. Mwenye dunia yake tu mwenyewe mliamua kumsulubisha. Mwenye dunia yake, can you imagine? Mwenye dunia hii akauawa. Oh. Mwenye dunia yake mlimuua. Mkahakikisha huyu tutam, lakini mliweza kumuua Yesu. Hatupo naye mpaka leo. Mpaka leo Yesu yupo. Pale wameshamfikisha sasa msalabani, kama wewe mwana wa Mungu jikomboe. Wakristo mwenye dunia yake mlihakikisha ameingia msalabani akatundikwa uchi. Mwenye dunia yake. Mimi sipendi, yaani mimi marafiki, kwanza mimi sina marafiki, sipendi marafiki wa Kikristo mimi. Sipendi kabisa. Yaani wewe kama ni rafiki wa Kikristo hata yaani wala sina muda na wewe. Mimi dukani kwangu sitaki binti wa Kikristo. Nikipiga simu nataka msichana, naomba nitafute msichana wa Kiislamu. Nyumbani hatuna binti wa Kikristo. Tunaomba binti wa Kiislamu wa kutusaidia kazi. Kwa nini tunaogopana Wakristo kama hivyo mnavyofanya huko? Eh? Mkristo wewe unaongea na wewe Mkristo uli mwenye dunia ulimuua, ulihakikisha anaingia pale juu msalabani uchi. Mti mkavu, sembuse mimi mbichi, mti mbichi, sembuse mimi mti mkavu. Sembuse mimi mti mkavu. Mwenye dunia yake mwana mimi naongea na